Kikosi kimewasili leo visiwani Zanzibar kwa ajili ya kambi ya siku 9, lakini vile vile tunalishukuru shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF kwa kukubali kuwaruhusu wachezaji wetu kuweza kurejea kuja kujiunga na kikosi kwa ajili ya maandalizi ya kumng'oa Al Ahly.
Ambaye anacheka mpaka sauti ya mwisho.
Wachezaji wetu ambao wapo kwenye timu ya taifa wenyewe watacheza mechi ya tarehe 25. Baada hapo watarejea, yani tarehe 26 watakuwa wamesharejea Tanzania na moja kwa moja watakwenda kujiunga na wenzao kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo hii kwa kweli tunawapa big up kubwa sana shirikisho la mpira wa miguu la hii nchi kwa kujali maslahi mapana na kuthamini nusu fainali ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kikosi kitakuwa visiwani Zanzibar wakifanya mazoezi, na mwalimu Benchikha amehitaji utulivu na amehitaji kufanya mazoezi hasa majira ya usiku. Na ukiangalia kwa Tanzania hii sehemu ambayo ina facilities za kutosha za timu kufanya mazoezi usiku ni pamoja na visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tumekwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuiandaa timu ya mauaji ya kumfanya vibaya Al Ahly. Tukiwa visiwani Zanzibar tacheza mechi kama sio moja mbili za kirafiki kwa ajili ya kujiweka sawa sawa, na baada hapo tutarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufanya kazi zetu insha Allah. Lakini kesho tarehe 20, kesho majira ya saa 4:30 tutakwenda kufanya mkutano na waandishi wa habari, na tumezoea mara kadhaa mikutano yetu hii ya kutangaza mechi huwa tunaifanyia hotelini ama tunaifanyia klabu, lakini safari hii makusudi tunakwenda kufanyia mkutano wa waandishi wa habari katika soko la Feri, ambapo pale kuna tawi letu la Wekundu wa Feri. Kwa nini tunakwenda kufanyia kwenye tawi press conference na kwa nini tunakwenda kufanyia sokoni? Hii mechi ni maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Sisi tunaamini mashabiki tukijaa Benjamin, mara zote ambazo tumemfunga Al Ahly, mashabiki walijaa Benjamin Mkapa mara zote, 1-0, 1-1, 1-0, na ile ya sare ya African Football League 2-2. Yes, yote mashabiki walijaa uwanjani. Kwa hiyo tunaamini tukijaa uwanjani mashabiki wa Simba, Al Ahly anakufa kifo kibaya, yani kifo kibaya mno, sijui mmeelewa. Kwa hiyo tunakwenda kuifanyia, ataangamia, yes, kama walivyoangamia waliopita kabla yake. Sasa tunafanyia mkutano sokoni, kwenye soko la Feri, ili kutoa ujumbe kwa wanasimba duniani kote ya kwamba hii mechi ni kwa ajili yenu, na ndio maana hatu muache hawezi kunudhuru. Mimi ni Simba, Simba hawezi kuogopa mdudu. Kwa hiyo tunafanya huu mkutano outdoor kwa ajili ya kufikisha ujumbe wetu kwa wanasimba ya kwamba hii ni mechi yao, hii ni mechi kwa ajili yao, waache shughuli zao waje Benjamin Mkapa. Al Ahly ataangamia vibaya.